Hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, Ruto akitaka anapata. Kunani hapa? Inapamba picha murwa yake Rais William Samoei Arap Ruto, upande wa kulia anapiga kusmile tu. Ameangulia kicheko, alafu kisha anasema mamlaka bungeni anatawala, mahakama yuko juu, hana mzaha katika kufifisha upinzani, hata maandamano anaonekana kuyazima. Ukurasa wa pili hilo linaangaziwa, wanasema bungeni ana idadi, uchumi ndio huo mambo kidogo. Licha ya kwamba mambo yanakwenda segemnege, lakini wajumbe upande ule kwa kuwa wapo wengi wao wanazidisha, na pia mahakama pia nayo pia inasemekana pia upande huo anatawala pia. Ndivyo mambo yalivyo, ndivyo hali ilivyo. Nasema rais amekuwa akiibuka mshindi katika hali nyingi, hasa zenye ushindani kisiasa, kiuchumi na hata kisheria. Yani hii ni kuhusiana na ama kauli hii inakuja baada ya mswada ule wa fedha kuweza kuruhusiwa na mahakama kuendelea kutekelezwa pindi tu kesi yake inapoendelea. Na hivyo kesi inapoendelea, swala kama lile ni mojawapo ya swala ambalo linaangaziwa, na wanasema kwamba amepata ushindi pande ule. Utakumbuka kupitisha mswada huo bungeni pia ilikuwa vivyo hivyo. Kujadiliwa pale bungeni katika mswada huu ilikuwa vivyo hivyo. Yani kiduchu inaonekana kana kwamba katika pande zote basi anatawala. Itakuwa kwaje? Inasemekana anatumia mbinu hizo kufifisha upinzani ili kuweza kuendeleza ajenda zake kamili. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Ukurasa huo huo wa pili inasema Raila sasa kubali mazungumzo. Unasema hatimaye mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja imekubali kushiriki mazungumzo ya maridhiano ili kutuliza joto la kisiasa nchini. Wanasema kwenye taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari jana, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi jana walisema kuwa wamekubaliana na kamati ya watu 10, watano kutoka upande mmoja ama kila upande, na ndio itakayoendesha mchakato huo. Hapa kuna nukuu: sisi kama uongozi wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja baada ya kushirikiana anasema kwamba tumekubaliana kubuni jopo la watu 10 kuendeleza mazungumzo. Jopo la watu 10 hawa mle ndani basi atakuwepo nani? Mle ndani atakuwepo kiongozi wa wengi na kiongozi wa wachache, hivyo watakuwepo pale. Kisha patakuwepo na wabunge wawili wawili kila upande, alafu kisha patakuwepo na wanajopo wengine wawili wawili kutoka nje ya bunge. Ukurasa wa pili. Je, mazungumzo haya yatazaa matunda kama inavyostahiki? Soma mengi zaidi katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, kampuni zaanza kukata ushuru mpya. Safaricom yatoa ada mpya za kupiga simu, kutuma SMS na huduma za M-Pesa. Ukurasa wa tatu tayari. Jana gazeti hili lilisema kwamba kimeturamba na ndicho hichi tayari kimeshaanza. Basi sijui kinakuramba ukiwa upande gani. Jumanake hapa kwa kweli kana kwamba kinaturamba kwa ukweli. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Ada zinaongezeka ise. Alafu ukurasa wa nne wanasema mbinu ya Malala kumaliza ODM. Avizia wabunge wa chungwa eneo la magharibi kwa nia ya kuwaingiza Kenya Kwanza. Malala alipewa jukumu hili la kuweza kuwa katibu mkuu katika chama cha UDA, hivyo kazi yake ni kuendeleza shughuli ile, lengo likiwa ni kujaribu kufanikisha shughuli katika magharibi na Nyanza. Umeiona? Sema kwamba yeye angeweza kuiuza ajenda ile katika upande wa magharibi kuashiria kwa kuwa yeye ametoka upande ule, na pia Nyanza pia hususan eneo la Kisii na vinginevyo pengine angeweza, na pia angeendeleza ajenda hiyo pia katika eneo la Nyanza pia, Siaya, Homa Bay, mambo kama yale. Na hivyo alitajwa kwamba yeye ndiye angeweza kustahili kufanya vile, na anaitumia mbinu ya kuweza kuwa approach wale wabunge ili kutaka kuwaingisha chamani. Je, watakubali? Ukurasa wa 4, soma mengi zaidi. Alafu ukurasa wa 10 hapa inasema Afrika yataka vita Ukraine vikome upesi. Kenya yakosekana marais wa Afrika wakienda Ulaya kusaka suluhu. Ukurasa wa 6 na wa 10. Taifa la Kenya hamna yeyote aliyefika pale. Ilikuwepo pale Ulaya mazungumzo yaliyoongozwa naye rais wa Urusi Vladimir Putin. Na hivyo Wakikubaliana pia nafaka na jinsi ambavyo Waafrika ama mataifa ya Afrika yalishawishiwa kutumia pesa kivyao au kufanya biashara kwa namna nyingineyo, sio kutumia dola. Ukurasa wa 6 na 10 hilo litatoboa. Mataifa ya Afrika yaya yalisema kwamba vita vile vya Ukraine vinafaa kukomeshwa pia. Soma mengi katika ukurasa wa 6 na 10 gazeti hili la Taifa Leo. Na mwisho, Sadio Mane guu moja Saudi kwenye dola. Bayern wakubali kumwachilia forward wao achezee Al Nassr kwa tita la bilioni 6.2. Ukurasa wa 20 tayari wamebuki ile medical, lakini wanasema itafanyika Jumamosi wala si Jumapili, Jumatatu au Jumanne ndivyo itakavyofanyika. Mchezaji huyu wa zamani wa klabu ya Southampton na Liverpool basi anagura pia Bayern Munich msimu mmoja tu baada ya kufika pale akitokea klabu ya Liverpool. Hivyo aidha Jumatatu au Jumanne atakuwa anafanyiwa vipimo vya kiafya na rasmi kujiunga na klabu ya Al Nassr kutoka pale Saudi. Ndilo gazeti la Taifa Leo. Mengi zaidi basi jisomee mle ndani ndani, alafu kisha ndipo hapo moja kwa moja kama kawaida, make sure kwamba una subscribe aisee hapa kwenye YouTube, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi mimi kujuza, unaweza kuwa wa kwanza kuweza kukuwa notified na unaweza kupata uhondo wenyewe. Alafu kisha kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na Thread zote at Isaac Waihenya, au sio? Fanya vile tunasema siku zote, ukisikia uhondo huu ni mtamu, fanya kushare ili uweze kufikia washikaji kibao. Nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.